الصلاة
Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, leo insha Allah kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha kaifiyatu salam fi salah, namna ya Muislam kutoa salam ndani ya swala, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba tuftahu salatu bitakbir wa tukhtamu bitaslim, kwamba swala inafunguliwa na takbira. Unaposimama ndani ya swala, unapotaka kuswali, jambo la kwanza baada ya kuwa na nia moyoni ni kusema Allahu Akbar. Unafungua swala kwa takbira, halafu watukhtamu bitaslim, mwisho wa swala kabisa, yani kipengele cha mwisho ndani ya swala ni kutoa salamu. Hiki ndio kipengele cha mwisho ndani ya swala. Sasa namna gani Muislamu utatoa salamu ndani ya swala? Namna gani alivyofundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Muislamu utapokuwa katika tahiyatu, umemaliza maneno ya tahiyatu, kinachobaki ni kutoa salamu. Namna gani utatoa salamu ukiwa ndani ya swala yako, ndugu yangu Muislamu? Kwa sababu kwa kweli ukiwaangalia wenye kuswali na namna tunavyotoa salam ndani ya swala zetu, kwa kweli kuna njia tofauti tofauti. Naona kila mmoja ana namna yake ya kutoa salamu. Sasa ipi ambayo ni sahihi, ndugu zangu katika imani, kati ya hizi namna zote ambazo tutaonyeshana baadhi yetu namna tunavyofanya ndani ya swala, ili tujue, je, kitendo hiki ni sahihi? Jambo hili ninalofanya, namna hii ninayoitumia kutoa salamu, ameifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au la? Ili Muislamu swala unayoiswali uwe na uhakika 100 kwa 100 ya kwamba kipengele hiki cha salamu, namna ninavyoitoa salamu, sina shaka hata kidogo, ndivyo alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, Muislamu umemaliza tashahud, tahiyatu, upo kwenye tahiyatu yako, umemaliza ile maneno ya tahiyatu, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama tulivyokumbushana katika kipindi kilichotangulia, Muislamu utapokuwa katika tahiyatu basi ni kuomba dua. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, thumma liyatakhayyar min ad-du'ai ajabahu ilayhi fayad'u, mtu achague dua anayoipenda, dua inayompendeza ndiyo aiombe akiwa ndani ya swala, akiwa kwenye tahiyatu, kwa sababu ni sehemu ambazo ni nyeti za kukubaliwa dua, ndugu zangu katika iman, ndani ya swala, kwenye tahiyatu au wakati wa sijida. Mambo ambayo ya kidunia unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya kiakhera unamuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu unapokuwa kwenye tahiyatu usipotezi hiyo fursa ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akupe mwisho mwema, Mungu akupe kizazi chema, Allah akupe afya iliyokuwa nzuri, Allah siku ya kiyama kujalie miongoni mwa watu wa kulia, uwe miongoni mwa watu wa peponi, Allah akuepushe na kundi la watu wa motoni. Yani unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ya kidunia, na vile vile lengo kubwa iwe ni mambo ya kiakhera, ndugu zangu katika imani. Ukishamaliza yote, kinachobaki ni kutoa salamu. Thumma yusallimu an yaminihi wa shimalihi. Umemaliza yote, umemaliza dua, kila kitu, kinachobaki ni kutoa salamu. Salamu unaitoa upande wako wa kulia na vile vile upande wako wa kushoto. Qailan, kwa kusema. Ndio tunaanza sasa. Muislamu, sikiliza namna salamu inavyotolewa ndani ya swala na namna alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na hadithi ya Jabir ibn Samra radhiyallahu anhu wa arda, anasema ya kwamba kunna idha sallaina ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama qulna assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Anasema Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu arda ya kwamba tulikuwa tukiswali pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunasema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Wakati tunasema haya maneno, Jabir ibn Samra radhiyallahu anhu arda anasema ya kwamba watu walikuwa wananyanyua mikono, au maswahaba walikuwa wananyanyua mikono yao, yani mtu ananyanyua mikono hivi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tena narudi hapa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hili jambo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaliona maswahaba wanalifanya, akasema ya kwamba alama tuaminuna biaidikum, kwa nini mnatoa salamu kwa kuitikilizia mikono yenu? Yani mikono ndiyo inaitika, yani vitanga vya mikono ndio vinaitika kwenye salamu. Kwa nini?
Akasema kaannaha adhnabu khailun shumusin, yani mnatoa salamu utafikiri ya kwamba ni mkia wa nini, wa ngamia Nini au mkia wa farasi, yani farasi ule mkia wake namna anavyopiga piga hivi, yani ndio mtu anavyotoa salamu. Kwa nini mnatoa salamu hivi? Salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia masahaba ya kwamba innama yakfi ahadukum an yadha yadahu ala fakhdhihi thumma yusallim ala akhihi min ala yaminihi wa shimalihi, inatosha kabisa kwa mmoja wenu kuweka mikono yake ima upande wa mapaja. Kama tulivyosema katika darsa zilizotangulia, Muislamu unapokuwa kwenye kikao, ima mikono yako unaiweka kwenye magoti yako au unaiweka kwenye mapaja yako. Njia zote mbili ni sahihi. Kwa hiyo utapotoa salamu, mikono ukiwa umeiweka kwenye mapaja, basi ibaki hapo hapo kwenye mapaja, usiinyanyui. Mikono ukiwa umeiweka kwenye magoti, mikono ibaki hapo hapo, wala usiinyanyui wakati wa kutoa salamu. Akasema ya kwamba mmoja wenu atapotaka kutoa salamu, mikono yake ibaki hapa hapa, alafu atoe salamu kumwelekea ndugu yake upande wa kulia, na vile vile atoe salamu kumwelekea ndugu yake upande wa kushoto. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ni hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Na hii hadithi Imamu Muslim rahimahullah kwenye sahihi yake ameiwekea kichwa cha habari ya kwamba babu al-amru bisukuni fi salati wanahyi anil isharati bilyadi wa rafuuha inda salam, kwamba mlango unazungumzia amri ya kutulia ndani ya swala na makatazo ya kuleta ishara ya kunyanyua mikono wakati wa kutoa salamu. Kwa maana ni jambo ambalo halifai, ndugu zangu katika imani, Muislamu kunyanyua mikono yake ndani ya swala wakati wa kutoa salamu. Vile vile ndugu zangu katika imani, namna nyingine ambayo imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akitoa salamu ndani ya sala, katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu An-Nasai na vile vile katika sunani yake, na vile vile al-Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile kwa sanadi ambayo upokezi ambao ni sahihi. Anasema ya kwamba wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye salamu ya kwanza alikuwa anazidisha wabarakatu, kwa maana mikono ameweka kwenye magoti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullah. Wakati mwingine alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivyo. Kwa hiyo hapa tumepata namna mbili za kutoa salamu ndani ya swala. Namna ya kwanza, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Namna ya pili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullah. Hizi ni namna mbili ambazo tumekusha ziona zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Namna nyingine ndugu zangu katika imani iliyothibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutoa salamu Ni imepokelewa hadithi katika Sahih Ibn Khuzaima na vile vile katika Sunan al-Kubra ya al-Imam al-Baihaqi rahimahullah, ya kwamba wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anafanya ikhtisari katika salamu ya pili, kwa maana anasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ni salamu ya kwanza. Akigeuka anasema assalamu alaikum. Hii ni aina ya tatu ya kutoa salamu ndani ya swala, ndugu zangu katika imani. Aina ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Namna ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Namna ya tatu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatoa salamu moja ndani ya swala peke yake, kama alivyopokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, na vile vile al-Imamu Abu Awana, na vile vile Ibn Khuzaima katika sahihi yake, na vile vile al-Imamu Tabarani katika mujamu wake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati mwingine alikuwa anatoa salamu moja, na hadithi hii kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa anatoa salam tilqaa wajhihi biyamil ila shaqi al-ayman shay'an au qalila. Wakati mwingine alikuwa anatoa salamu moja, salamu hiyo anaitoa yani uso wake ukiwa mbele, yani kichwa kipo sawasawa, sio kwamba amekigeuza upande wa kulia au upande wa kushoto, hapana. Yani yupo sawasawa ndio anatoa salamu, lakini anafanya yamil, yani anageuka kidogo upande wa kulia, yani assalamu alaikum wa rahmatullah, anageuka kidogo upande wa kulia ndio anatoa salamu. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunaona namna tofauti tofauti zilizothibiti za kutoa salam ndani ya swala kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Takriban ni namna nne na zote ni sahihi. Namna ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ni namna ya kwanza imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Namna ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Namna ya tatu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Na namna ya nne, anatoa salamu moja alafu anaelekea upande wa kulia kidogo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na kuna baadhi ya watu wakitoa sunna yani wakitoa salamu moja kwa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanageuka sehemu zote mbili. Hii kwa upande wangu sijaiona katika sunna. Sunna tuliyoiona kama alivyopokea al-Imamu Muslim na vile vile Abu Awana na Ibn Khuzaima na al-Imamu Tabarani ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatoa salamu moja tilqaa wajhihi, alafu anamili kidogo upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na kuna wengine wanaikata mara mbili, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii sijaiona katika sunna, ndugu zangu katika imani. Sunna kama tulivyoona ni kutoa upande mmoja tu kama ilivyothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika salamu kama hivyo ilivyopokelewa katika hadithi ya Amir ibn Saadi kutoka kwa baba yake, anasema ya kwamba kuntu ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusallimu yaminihi wa yasari hatta ara bayadhu khaddi, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, kwamba alikuwa akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoa salamu upande wa kulia na upande wake wa kushoto, mpaka yani shavu hili analiona, yani mtu wa huku assalamu alaikum wa rahmatullah, aliyoko huku anaona huu upande, assalamu alaikum wa rahmatullah, aliyoko huku anaona huu upande. Na hapa yanaonekana makosa ambayo tunayafanya ndani ya swala, ndugu zangu katika imani. Muislamu amekaa anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yani hapa hapa tu, yani huyo huku haoni kitu. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani, na wala sio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuka, yani hamna uzito wote, ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, bas. Lakini hivi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Wakati mwingine mtu hata kule kugeuka kidogo afanyi, yani hivi tu. Mwingine anaangalia kulia, akitoka kulia anaangalia kushoto, ndio salamu yake imemalizika. Sio vizuri ndugu zangu katika imani. Na vile vile makosa kwenye salamu, usinyanyue mikono kwa kufanya assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, haifai. Au mwingine mikono ameiweka hapa hapa, sasa ni kichwa ndio anakifanyia kazi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akitoka huku tena anasimama hapa, assalamu alaikum wa rahmatullah, haifai, ni makosa. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ima kunyanyua mikono pamoja na kichwa, au kunyanyua kichwa peke yake, au kunyanyua mikono peke yake, kichwa kimebaki, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, haifai. Au salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, haifai. Au vyote viwili, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani, wala sio katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hii ndugu zangu ilikuwa ni namna ya kutoa salamu katika swala. Hivi ndivyo alivyofundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wakati wa kutoa salamu ndani ya swala tuwe tunatoa salamu kama alivyotoa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yanayopatikana ndani ya swala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri na atuepushe na kila shari. Insha Allah, kwa haya yanatosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakutana tena katika kipindi kingine kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu katika dini yetu. Nasema ya kwamba subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع.